Na 105 katika mtaa wa mabanda wa Ngomongo mjini Eldoret ambao walinufaika na mradi wa kazi kwa vijana wamechangisha pesa kutoka mishahara yao ya miezi mitatu na kununua vyakula na bidhaa nyinginezo ambazo zimepewa familia 23 katika mtaa huo. Calvin Chitwa na taarifa hiyo.
Vijana hao ambao wamefanya kazi hiyo kwa muda wa miezi 3 sasa wamekuwa wakilipwa shilingi 5,000 kila mwezi na wamekuwa wakichanga shilingi 100 ili kufikia familia hizo 23.
Tumechagua familia 23 ambao wako katika hali ya uchochole hapa Ngomongo settlement. Tukasema wacha tuchukue hawa familia 23 wakuwe the first beneficiary wa hii program yetu, but tumeamua we will be rolling this program mpaka kazi mtaani itapoelekea kuisha.
Hii pesa si ati tunatumia mbali mbaya, ni biashara. Hata imenisaidia kununua mbuzi.
Ni katika pilka pilka zao mtaani humo wakihudumu walipokutana na wakazi ambao kupata chakula na mahitaji mengine imekuwa ngumu kwao. Baadhi yao ni Rose Nafula, ajuza wa miaka 63, ambaye baada ya mwanawe kufariki aliwachwa kuwalea wajukuu watatu ambao wako chini ya umri wa miaka 10. Rose hana ajira wala jamaa wa karibu kumsaidia.
Tangu kijana wangu aliaga akaniachia watoto. Bibi yake tena akatoka akaniachia watoto akaenda. Sijui mahali ako saizi. Sina kibarua saizi, sina. Shughuli yangu kibarua kidogo tu nipate kidogo nalisha.
Msaada huo ulijumuisha mchele, sukari, mboga, mahindi, unga na nguo.
This is one of its kind in Kenya. Sisi ni watu wa kwanza tangu hii program ianzishwe to give back to society. Ngomongo tuko na mayatima, tuko na wajane, tuko na watu wameathirika na virusi, siwezi sema ni virusi gani, lakini shida iko hapa.
Viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa Moiben Silas Tiren waliwataka vijana kuhakikisha hawatumiki kuzua ghasia kwa sababu za kisiasa na ukabila.
Waliketi chini walipokuwa wakizunguka zunguka sehemu hii, wakaona ni heri warudishe mkono kwa wananchi.
Tuweze kusave kitu kidogo na tuweze kusaidia wale wenye wako kwa shida. So wanasema asanteni sana kwa kufikiria hivyo.
Kwa jumla vijana 8,000 katika kaunti ya Uasin Gishu wanahudumu chini ya mradi wa kazi kwa vijana. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.